Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na DC Jokate Mwegelo. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na DC Jokate Mwegelo. Na hapa bwana, tunavyozungumza ni kwamba Juma Lokole bwana ameweza kuiona ile interview ya kwake Jokate Mwegelo ambayo ameweza kufanyiwa na akawa ameulizwa bwana kuhusiana na masuala ya ndoa. Unaona bwana kwamba anaolewa lini na baba wa mtoto ni nani. Lakini Jokate akadai kwamba yeye hawezi kuzungumza kuhusiana na ndoa kwa sababu anayetakiwa kuzungumza hayo maswala ni mwanaume. Unaona bwana, anayetakiwa kuulizwa hayo maswala ni mwanaume. Sasa na akaambiwa sasa mwanaume tutampata wapi wakati hata hajulikani baba wa mtoto ni nani? Akasema hapo ndo inabidi sasa mumtafute huyo baba wa mtoto. Nyesi wa Mbeya bwana, mumtafute huyo baba wa mtoto mumuulize unamuoa lini Jokate, mnafunga ndoa lini na nini na vitu kama hivyo. Lakini yeye Jokate anasema siwezi mimi kujitolea mahali mwenyewe, siwezi kujitolea posa mwenyewe, siko mfukoni kwa baba wa mtoto, so inabidi yeye ndo apange na sio mimi kupanga. Majibu ya kikubwa kabisa hayo. Majibu ya kikubwa. Anasema siku zote ukioa mwanamke mwenye akili timamu inakuwa ni raha sana. Hata kuanikanika vitu ovyo ovyo unakuta ni ngumu kwake. Mambo yanaenda step by step. Kitu kizuri sana. Sasa hapa kilichotokea ni kwamba Juma Lokole bwana ameposti hiyo interview na nadhani tuiangalie hapo.
Sasa hiyo swala la ndoa humuulizi mwanamke, unamuuliza mwanaume. Mtakapompata baba toto mtamuuliza.
Unamficha tatizo.
Sasa sijui, sasa je, si waandishi wa habari? Nyie si ndio wapekuzi?
Wewe unaonaje kila siku unabambika, unapewa huyu, unapewa huyu, unapewa huyu.
Sasa si ndio walimwengu? Si kama wewe Eliza, mimi si nitakwambia Eliza uko hivi uko vile, nitakuzuia. Sasa sikuzuia, lakini swala la ndoa huwezi kuniuliza mimi.
Lakini ndo alivyo.
Umuulize. Kweli mimi naenda kujitolea posa, mimi naenda kujitolea mahali. Sasa hiyo swala la ndoa humuulizi mwanamke, unamuuliza mwanaume. Mtakapompata baba toto mtamuuliza.
Unamficha tatizo.
Sasa sijui, sasa je, si waandishi wa habari? Nyie si ndio wapekuzi?
Wewe unaonaje kila siku unabambika, unapewa huyu, unapewa huyu, unapewa huyu.
Sasa si ndio walimwengu? Si kama wewe Eliza, mimi si nitakwambia Eliza uko hivi uko vile, nitakuzuia. Sasa sikuzuia, lakini swala la ndoa huwezi kuniuliza mimi.
Lakini ndo alivyo.
Umuulize. Kweli mimi naenda kujitolea posa, mimi naenda kujitolea mahali. Sasa hiyo
Alafu Juma Lokole tu akaja akasema mnajua kwa nini nampenda sana Mheshimiwa Jokate? Yupo muwazi. Juma Lokole ni mjinga eti. Mnajua kwa nini nampenda sana Mheshimiwa Jokate? Kwa sababu yupo muwazi. Anasema kwamba katutuma wa Mbeya tumtafute baba wa mtoto wake tumuulize, na sisi tutakupa jibu suni dada Jokate. Unaona bwana kwamba katutuma wa Mbeya, maana yake Juma Lokole anasema Jokate katutuma wa Mbeya tumtafute baba mtoto wake tumuulize, na sisi tutakupa jibu suni dada Jojo. Unaona bwana, Juma Lokole anadai suni watampatia jibu Jokate kwamba bwana mwanaume wake amesema nini. Sasa ametuma wa Mbeya. Wa Mbeya wenyewe si ndo kina Juma Lokole. So ndo hivyo. Huyu akaja akasema sijawahi ona mkuu wa wilaya eti anayependa media kama huyu. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba Juma Lokole atufanye mpaka jioni, mama Toto tumjue jamani. Mama Toto au baba Toto. Huyu akaja akasema mdogo wake Javidani Juma Lokole, maana yule mama jamani. Huyu akaja akasema kwamba Wambea hawaogopi vyombo vya dola. Anasema kwamba au wachawi nyinyi. Huyu akaja akasema kwamba anampenda msiri mno, wanaume wabaya sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa nasemaje huyo? Anayepanga ndoa ni mwanaume na si mwanamke. Kwa sababu kwamba ni supportini jamani. Natia huruma, mashavu yamenishuka, nimepururuka. Nitadedi jamani. Nishaanza kuongea mwenyewe kama chizi. Nina watoto jamani, baba yao mpambanaji. Wakikua waanze kuimba nani kama mama, au mnataka niwe mwizi?
Wanichome moto jamani, nauliza magari bei, nauza magari bei kuanzia milioni 1. Do. Huyu akaja akasema kwamba wenye pesa wana raha. Kanenepa kama tembo, akipata zake likizo chap ana Uturuki, anaenda kula bata huko. So huyu hapa anasema wenye pesa ni raha siku zote. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema nyie viumbe wabaya kweli, tangu mlipo msumbulia newborn baby wake, nilijua nyie sio watu wa kawaida. Mwingine pia akaja akasema kwamba tukuulize wewe mwenye interest, baba watoto yeye, do jamani, si jamani gani. Yakaja akasema swali gumu hilo, hadi rafudhi imebadilika jamani. Yakaja akasema imebidi aanze kuongea kama watu wa Tanga ili watu waelewane vizuri. Hapa mwingine pia akaja akasema kubwa siku zote ndoa upangwa na Mwenyezi Mungu, anayefuatia ni mwanaume na si mwanamke. Unapoanza kujipangia ndoa ndio mwanzo wa kujichukulia, ndio mwanzo wa kujichuria. Anasema lakini kuzaa na mtu sio tiketi ya ndoa. Anasema kwamba hujui wana makubaliano gani au mimba ilitokea vipi. Unaona bwana. So ya hapa anasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwanzo, ndo mtu ndo wa kwanza kupanga ndoa, lakini pia anafuatia binadamu ambaye ni mwanaume. Huyu akaja akasema kwamba wenda kashapigwa na tukio, amtaje wa nini sasa wakati mwamba haeleweki. Tuliosoma Cuba tayari tushaelewa. Kwa sababu kwamba Fred Vunjabei we naye sio mtu, sio tu tunakupamba kwa wanaume zetu kuhusu kutoa pesa, kumbe ndoa hutaki. Haya, sema baba, ndoa lini? Kwamba bwana kuna wanawake wanampamba kweli kweli Fred Vunjabei kwa wanaume wao. Kwamba bwana jamaa anatoa kipunga yule hatari. Akaja akasema kwamba du, ila watu jamani, umemwita kabisa Fred Vunjabei kwa sababu kwamba una uhakika huyo ndo baba mtoto wake. Akaja akasema kwamba Fred Vunjabei, kuna kaujumbe kako huku pita chap chap. Akaja akasema ila natamani wafunge ndoa jamani, Jojo anampenda mno. Fred Vunjabei kako usituangushe bwana. Akaja akasema this time he is speaking in Kitanga. This time he is jamani. Huyu akaja akasema kwamba ni DC, usimchokoze, hatuna hela. Anasema kwamba hatuna hela ya nauli. Anasema kwamba akikuletea siku kila siku ugali. Na kukuletea kila siku ugali. Okay, sawa. Kwa sababu kwamba kama umezaa na bangi utamficha tu.